Mamia ya abiria hapa mjini Nairobi walitaabika kwa saa nyingi kutafuta usafiri baada ya polisi kuanzisha rasmi oparesheni ya kuondoa magari yasiyozingatia sheria maarufu za Michuki. Wengi walilazimika kulipa nauli maradufu kufuatia oparesheni hiyo, huku mkuu wa idara ya trafiki Samuel Kimaru akishikilia kuwa msako huo utaendelea.
Ilikuwa subira subira kwa wasafiri wengi hapa jijini Nairobi, na waliochoka kungoja ilikuwa ni guu mosi guu pili kuanza safari ya kufika ima jijini au katika sehemu tofauti walikoajiriwa.
It was not easy at all. Mpaka saa hii unaona from 6. And I didn't know by the way this was gonna happen.
Ninge kwa job saa 4. 4:30 niwe niko job. Sasa nikagoja gari, nimezoea kupanda gari na 20 bob asubuhi hiyo 4. Lakini leo imenishangaza nipanda gari na so.
Ilikuwa siku ya pili kwa wahudumu wa matatu kuegesha magari yao kama ishara ya kulalamika kurejeshwa kwa sheria maarufu za Michuki kufuatia agizo la wiki jana la Waziri Fred Matiang'i na Inspekta Mkuu wa Polisi Joseph Boinnet. Na kwa mpigo maafisa wakateka barabara nyingi jijini, huku matatu zisizo na usawa barabarani kukamatwa na kwa kawaida nyasi zikisalia kuumia.
Mpaka nalia kabisa. Saa hii ni machozi natoa. Juu saa hii nimepandia 120 na mimi saa hii sijui jioni nitarudi aje nyumbani.
Ni ile tu watu kuogopa, lakini hakuna ati shida ilikuwa juu gari ziko sawa, gari ziko na mishipi, ziko na ile gadget ya speed governor.
Agizo la serikali lilitayarisha madereva kunyoosha mambo yote yenye dosari kwenye matatu zao kabla ya tarehe 12 mwezi Novemba, ila idara ya trafiki ikionya kuwa iko tayari kwa kazi ya kuokoa wananchi kupitia ufuataji sheria.
Na hata hii ilifanyika Nairobi ni kitu kama tu warm up. Ya the city storm bado inakuja. Wacha nisifiche hawa, tunaelekea December and will not be joking.
Hata hivyo, halmashauri ya wamiliki wa matatu inalalama kuhusiana na utekelezaji wa baadhi ya kanuni hizi zinazokuja kwa mpigo na kuishia kufifia kana kwamba hazikuwepo.
What we are against is the manner in which all this is being done, because it's supposed to be a continuous exercise. I don't understand what it means to crack down on matatus. Yet we have thousands of quite a number of traffic policemen on our roads.
Gari ikienda ianguke nje, ni Nairobi imeanguka. Watoto wote wakikosea wako utapiga wote, na ni mtoto mmoja amevuja glass.
Katika kaunti jirani hazikushuhudia kisunzi kilichokuwa jijini Nairobi, mathalan kaunti ya Kisii na hata Mombasa, usafiri ukiendelea kama kawaida. Saida Swaleh, Runinga ya Citizen, Nairobi.